Kwa kweli Mungu na awabariki sana na niwakaribishe katika darasa makini la ndoa, darasa lisilo na wahitimu. Na kama ambavyo tumekuwa tukizoea, tutakuwa na mwendelezo wa mada zetu za kujadili katika darasa hili. Na katika darasa hili tunajikita kutazama sana kanuni na sio issues. Hatuangalii issues zinazotokea kwenye ndoa na utatuzi wake, lakini tunaangalia kanuni zinazoweza kutusaidia hata issues zinapokuwa zikitokea, namna ya kushughulika nazo. Ukiwa na kanuni katika ufahamu wako, unakulinda kokote unakokwenda, unaweza ukawa salama, lakini kwa sababu unafahamu kanuni. Sasa leo tutakuwa tukiangalia mada nyingine inayohusu kanuni mbili kuu zinazo isimamisha ndoa. Kanuni mbili kuu zinazoisimamisha ndoa. Na katika darasa la leo huenda tutaishia na muda wetu utaisha kuijadili kanuni moja tu, lakini ziko mbili. Kesho tutaiangalia na ile ya pili. Sasa ndugu mtazamaji na unayenisikiliza, basi nikuombe tuombe ili tuingie kwenye mada zetu hizo kuu. Mungu wetu na Baba yetu, tunahitaji kuangalia kanuni mbili kuu zinazoweka msingi wa kuisimika ndoa. Na ninaomba kwa mamlaka ya jina lako Yesu utuongoze sasa kuzijifunza na kuzifahamu sawa sawa na utukufu wa jina lako, ndivyo tuombavyo ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu mpendwa, karibu. Ninafahamu kuna wengine wanaendelea kujiunga kwenye Google Meeting, na ninyi mnaoendelea kuingia, tafadhali karibuni, na tunaweza tukawajulisha na wenzetu ambao najua muda si mrefu watakuwa nasi wakijiunga na darasa hili. Sasa ziko kanuni kuu mbili zinazoweza kushikilia kama nguzo zinazoweza kuhimili changamoto katika ndoa. Ukizijua hizi mbili na ukaziingiza katika vitendo, kwa nguvu zako huwezi, kwa nguvu zangu siwezi, kwa uweza wa Roho Mtakatifu tunaweza. Vikiingizwa kwenye vitendo, utaishangaa ndoa yako itakavyokuwa ya ajabu na yenye afya na yenye kuleta baraka. Kanuni ya kwanza, ninaomba ni share screen yangu pia leo. Leo uniruhusu ni share screen yangu na niruhusu ni share screen yangu ninapokuwa nikisoma baadhi ya mambo fulani hapa ya kwenye Biblia. Kuna mengine nita Google hapa hapa tutayatazama kwa pamoja, na mengine nitayasoma tu kwa namna ya kawaida. Kama unafuatilia, fungua Biblia yako katika kitabu cha Waefeso sura ile ya Waefeso, yes, Waefeso sura ya 5. Sura ya 5 ya Waefeso, ukianza kuangalia fungu la 22, hapo ndiko tunakoanza kuipata kanuni ya kwanza. Na kwa sababu ya muda sitaenda kwenye mafungu mengi, tutasimama kwenye fungu hili hili moja ili litusaidie. Sasa nina share screen yangu ili ndugu mtazamaji uweze ukaenda pamoja na mimi katika kuyachambua mambo haya. Ngoja ni share screen hapo, tayari nimeshare screen yangu na karibu Matias, karibu sana. Nimeshare screen na ninaomba utazame hapo kama unaona sawa sawa kwamba nilichokishare ni kitu gani, lakini naomba ni highlight mambo machache haya, niyawekee alama hii. Nimwombe nani hapa nisaidie kuangalia katika darasa letu. Baraka, unaweza kusoma mafungu niliyo ya highlight hayo ili nijue kwamba tunakwenda pamoja na wenzangu wanaona kama ninavyoona mimi hapa nilivyo share screen. Baraka, tafadhali unaweza ukatusaidia kusoma kile ambacho unakisoma hapo. Karibu.
Baraka mimi.
Ndiyo.
Sasa Biblia iko mbali kidogo, ngoja nifuate kidogo.
Hapo kwenye screen yako unaona hiyo niliyo share.
Ninaiona, niisome.
Soma hayo maneno niliyoyawekea wino, niliyo highlight hayo.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Asante sana. Mungu akubariki sana Baraka. Ninaamini kwa kusoma hivyo basi wengine wote pia wanaona. Kanuni ya kwanza inajengwa hapa katika utii. Kuna wengine wanaendelea kujiunga na tafadhali karibuni nyinyi ambao mnaendelea kujiunga. Tuko kwenye darasa letu. Kanuni hii ya kwanza. Sasa mimi kwa wale waliowahi kunisikiliza nikifundisha masomo haya wanaweza wakanielewa kwa haraka kwamba nimekuwa na mgogoro mara nyingi sana na Biblia yetu ya Kiswahili. Katika ufasiri wa maneno, Waswahili tulipungukiwa maneno ya kutumia, ndiyo maana kuna baadhi ya mafungu yanatupatia changamoto. Angalia fungu hili hili ninaliangalia katika Amplified Bible, hii Amplified Bible Classic Edition. Fungu hili hili ninakwenda hapa, angalia maneno yanayotumika hapa. Kanuni hii anasema, enyi wake watiini waume zenu. Angalia fungu la 22. Angalia anavyotumia maneno haya, anasema hivi, wives be subject, alafu kwenye mabano anaweka be submissive and adapt yourselves to your own husband as, kwenye mabano, a service, ameweka amefunga bano, to the Lord. Mimi niko very interested, nafahamu Biblia nyingine, tafasiri nyingine, kwa mfano King James Version, yeye anasema tu wives be subject, alafu NIV na tafasiri baadhi ya nyingine zinasema wives submit, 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 submit to your own husband. Ndugu Wilson, karibu tunapoendelea na darasa. Sasa kama Biblia inasema submit, sasa ninaomba uangalie kile Mswahili anachokisema. Anasema enyi wake watiini waume zenu, lakini Kiingereza hatumii neno wives obey, kwa sababu neno kutii, kuobey, obedience, ukilitafsiri Kiswahili kutii ndio obey, lakini ukisema be subject, be submissive, submit, submit, haya maneno ukiyatafasiri kwenda Kiswahili unaona Mswahili kabisa alikuwa amepungukiwa maana. Sasa kanuni hii imejengwa hapa. Hapa ndipo kuna mzizi mkubwa wa kuichimba kanuni hii. Angalia, niende kwenye Google, niende kwenye Google hapa. Na naamini kwamba wote mnaona kile ninachokiandika. Ninaandika tu neno submit hili hapa, na limekuja tu haraka. Submit, ukiangalia kwenye dictionary, anasema ni Oxford Language Dictionary kama ambavyo unaisoma hapo. Ninaamini wote tunafuatilia na tunasoma vizuri. Wote tunafuatilia na tunasoma vizuri. Na mimi ngoja nirudi kwenye dictionary hapa. Angalia, anasema hivi, maana ya neno submit unaliona hapa juu, hilo neno submit hapo juu kabisa. Alafu ndio anafuata dictionary. Anasema maana ya kwanza ambayo hiyo ndio tunayoichukua kabisa, anasema hivi, accept. Maana ya kusubmit, accept or yield to a superior force or to the authority or will of another person. Nikitafasiri Kiswahili maneno haya, wakati mwingine nikiwa na madarasa ya ana kwa ana, huwa maneno haya ninayaweka kwenye Google Translate, ile Google Translate Kiingereza kwenda Kiswahili, alafu tunaona vile yanavyomaanisha. Sasa accept maana yake ni kukubali au nyenyekea kwa superior force, kwa nguvu kuu iliyo juu yako au iliyo nje ya uwezo wako. Alafu anasema au To the authority, nyenye au kwenye kwa mamlaka ni kuwa chini ya mamlaka, or will of another person, mapenzi ya mtu mwingine. Ndio neno maana ya neno submit, ndio maana yake. Kwa hiyo kama mimi ningelikuwa na tafasiri sasa hii Biblia ya Kiswahili ukilinganisha na tafasiri hii iliyoko hapa tunayoisoma sasa, maana ya neno hilo submit tunapolitafuta kwenye dictionary, mimi ningelikuwa na tafasiri hii Biblia ya Kiswahili ngoja turudi pale kwenye Kiswahili chetu hiki hapa. Kiswahili chetu kinasema enyi wake watiini. Mimi nisingetumia neno watiini hili, ningesema hivi: enyi wake kubalini kuwa chini ya mamlaka iliyo kuu, au mapenzi ya mtu mwingine. Kubali kuwa chini ya mapenzi ya mtu mwingine. Alafu mtu gani huyo? Mume. Kwa hiyo ningesema enyi wake kubali kuwa chini ya mapenzi ya mmeo, namba moja hiyo, au kubali kunyenyekea kwa mmeo, au kubali kuwa chini ya mamlaka ya mmeo. Hiyo ndio naipenda zaidi kuitumia. Kubali kuwa chini ya mamlaka ya mmeo. Unaona hiyo kanuni. Kwa hiyo kanuni leo ya kwanza tunayoitazama, ambayo hii inajenga msingi mzito sana wa mahusiano katika ndoa. Katika ndoa unataka mwanamke ajitambue kwamba siku alipotangaza kukubali kuolewa, anahama mamlaka, anahama kutoka kwenye mamlaka ya baba na mama pale nyumbani. Hasa baba ndiye kichwa cha nyumba. Anaacha kuwa chini ya mamlaka ya baba yake mzazi, sasa anakuja kuwa chini ya mamlaka ya mmeo. Na unapokuwa chini ya mamlaka ya mume wako, anasema kwa maana, fungu la 23, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Ndiyo maana kama yeye akiwa kichwa cha mke, ina maana mke anapaswa kukubali kuwa chini ya mamlaka ya kichwa. Mke akubali kuwa chini ya mapenzi ya mume wake. Mwanamke akubali kunyenyekea, au yield to a superior force, kunyenyekea kwa mamlaka au kwenye nguvu kuu iliyo nje ya mamlaka aliyopewa yeye. Na hii kanuni kama wanawake wangelielewa, ingeliwasaidia kuokoa nyumba zao na migogoro mingi sana na utata mwingi sana. Sasa kanuni hii si kwamba Paulo ndiye anayeisimika hapa, na sisi tunapoisoma hapa ndio tunaanza kuisikia kwa mara ya kwanza kwamba mwanamke anatakiwa kuwa chini ya mamlaka ya mume wake. Ina maana wewe umekubali kuolewa, umekubali kuwa chini ya mamlaka ya mume wako. Na sasa kama umekubali kuwa chini ya mamlaka ya mume wako, maana yake ni nini? Angalia, nikurudishe katika kitabu cha Mwanzo. Maana yake ni nini? Mwanzo sura ile ya 3 fungu la 16. Sura hii tunafahamu ni mara tu mwanadamu alipoanguka dhambini, dhambi imeingia. Mungu anatoa maelekezo ya mume na mke vile watakavyokuwa na nafasi ya kuishi katika ndoa. Na angalia, anasema Mungu akamwambia mwanamke, hakika nitazidisha uchungu wako wa kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto. Hiki kinachofuatia. Hata hivyo, hii Biblia inasema hamu yako. Biblia nyingine zinasema hivi, tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Ninaomba nisikilizwe vizuri sana hapa na wanawake wadada na wakina mama walio ndani ya ndoa. Mume anaambiwa atakutawala. Na kama mume anawekwa mtawala, ina maana wewe unatakiwa kuwa chini ya mamlaka hiyo ya kiutawala. Unaposema nina mume, maana yake unasema hivi, mimi mnayeniona niko chini ya utawala wa mwanaume fulani. Ndio maana ya mume wa. Mume wa. Mke yuko chini ya utawala wa mume, na mume yuko kwenye utawala ambao Utawala wake ni kwa familia alionayo, kuanzia kwa mke wake na vile vyote na wale wote walio ndani ya malango yake. Sasa changamoto tulionayo duniani leo, tumefundishwa masomo mengi sana yanayohusu kudai haki sawa, na wanawake wameingiziwa dhana ya kukubali. Wanasema usikubali kuwa dhaifu, usikubali kunyenyekea, usikubali kudogoshwa, usikubali sijui kukandamizwa. Maneno mengi yanatumika kwamba ni ukandamizaji, ni unyanyasaji, japo kimsingi viko kweli vitendo vya ukandamizaji vinaweza vikafanyika, na vitendo vya unyanyasaji, vitendo vya ukatili vinavyoweza kufanywa na yeyote kwenye ndoa anaweza kufanya, anaweza vikafanywa na mwanaume, vinaweza vikafanywa na mwanamke, yeyote anaweza kufanya vitendo hivyo vibaya. Sasa wanawake kwa kuambiwa wawe chini ya utawala wa mwanaume, sio mwanaume, mume aliyekuoa, wengine wanaona ni kudogoshwa, wanasema ni kama mbwa anayeng'olewa meno. Kwa hiyo wanawake nao wanatafuta nafasi zao za kujionyesha kwamba wao ni akina nani ndani ya ndoa, na ndio maana wanapokaa kufanya jambo, mume haachwi kufanya mambo yake ya kiutawala, mke anayeingilia, na mke anapoingilia inabidi mume sasa ampe nafasi kwa sababu ameingiliwa, na hivyo ndoa inaanza kuleta changamoto. Ndoa inaanza kujenga mambo ambayo yanaweza yakatupatia changamoto. Labda niseme mambo machache hivi. Haki sawa kwenye ndoa si sawa. Kwenye ndoa hakuna haki sawa. Kwenye ndoa kuna nani amewekwa kuwa mtawala na nani amefanywa kuwa msaidizi. Na wewe mwanaume uliyewekwa kuwa mtawala, unaweza kutawala nyumba yako kwa namna gani? Sasa wanawake mnisikilize kwa umakini sana hapa. Ziko aina tatu tunazoweza kuziongelea hapa za kiutawala. Mwanamke anaweza akaolewa na mwanaume ambaye kwa asili ni mtawala dikteta. Yeye ni wa amri na hataki majibizano, hataki kuhojiwa, analoliamua ndio ulifanye, na akikwambia ufanye, usipofanya mnagombana. Mnagombana vibaya sana. Ni aina ya utawala ambao umeuchagua kuingia chini hapo, na utajikuta unaanza kupambana kutafuta kuwa juu na wewe utokeze uonekane kwamba you are somebody, lakini anakukandamiza kwa sababu ni dikteta, anakukandamiza na kuminya hapo ili usionekane. Lakini namba mbili, uko utawala wa kidemokrasia ambayo mambo mengi yanajadiliwa, yanawekwa mezani, tunayachakata kwa pamoja. Lakini vipi demokrasia isipofanya maamuzi? Kwa mfano, mnaweza mkaingia kujadili jambo, kila mmoja akabaki na msimamo wake. Sasa nani atoe kauli ya mwelekeo? Bado ni mwanaume. Anasema tumejadiliana, lakini kwa sababu hatujafikia mwafaka katika hili, mimi kama baba, mimi kama mwanaume, kama mtawala, naomba hili tulifanye hivi. Na mke anapaswa kunyenyekea na kuonyesha utii kwa mamlaka hiyo, kwa sababu ndio alionayo hapo. Lakini kuna aina ya utawala ule wa laissez-faire, ule wa kukubali ili mradi mambo yaende, kwamba ni jema atakubali, kwamba ni baya atakubali, ili kupisha shari, ili asiingie kwenye majibizano na mazozano ambayo hayana maana. Sasa katika hali hiyo unajikuta kwamba unaingia katika matatizo ya kuona kana kwamba mume wako hajali, anakuachia tu kila kitu, amekubali yeye jema analikubali, baya analikubali. Kwa hiyo mke anaona kana kwamba mume ni bwege, ni bwege, mume hana maamuzi, hana msimamo, lolote tu yeye twende. Ziko aina hizo. Sasa katika aina zote tatu hizi za kiutawala ndani ya ndoa, mume aliye na elimu ya namna anavyopaswa kuwa mtawala. Nakumbuka kuna swali nilihojiwa kwamba tuambie tofauti ya wajibu na majukumu. Wajibu wa mwanaume ndani ya ndoa wa kwanza ni kufahamu mume nafasi yako ya kiutawala ndani ya nyumba yako. Ninaomba nilijibu sasa hili swali hapa vizuri sana. Kama kuna mwanaume anayenisikiliza hajui nafasi yake katika ndoa, ataleta shida na mgongano katika familia hiyo. Wewe mume ni mtawala. Wewe mume umewekwa kuwa hapo kama kichwa cha mke.
Sasa unapaswaje kuwa mtawala utakayeleta harmony kwenye ndoa yako? Sasa hapo inategemea na zile tabia. Kuna watu niliwaambia jana wamezaliwa katika tabia za ukoleriki ambaye ni madikteta na nini. Kuna mwingine ni laissez-faire, ni pragmatic ambaye hana msimamo. Kuna mwingine ambaye ni melancholy ambaye yeye ana msimamo katika naloliamini. Kuna sanguine ambaye leo anakubali, kesho anaamka amekataa. Kwa hiyo tuko katika hali tofauti tofauti, lakini mwanaume inakupasa kujua kwamba mimi ni mwanaume, ninaitawalaje nyumba yangu ili iwe na furaha. Je, unadhani udikteta ndio utaisaidia nyumba yako? Je, unadhani demokrasia ndio itaisaidia? Je, unadhani laissez-faire ndio itakayoisaidia? Lakini mwanaume anayejitambua, naomba nikazie hapa, mwanaume anayejitambua, tunatumia njia zote tatu katika utawala ndani ya ndoa. Kuna mambo lazima uwe dikteta mwanaume. Usiruhusu majibizano, majadiliano. Unasema hili nimetamka liende hivi. Na mwanamke anayejua nafasi yake ndani ya nyumba anajua hii ni sauti ya mamlaka na sipaswi kuinua sauti yangu juu, anapaswa kutii. Lakini kuna wakati mwanaume unasema hili ngoja tujadiliane na mwenzangu, alafu tufikie maamuzi ndipo tufanye. Lakini kuna wakati mwanaume unabidi upishe shari, unaona kelele zitazidi, maneno yatazidi, inabidi ukubali tu ili mambo yaende. Ninaomba unisikilize vizuri kwa makini. We mwanamke, unaweza ukawa na mume anayetoa matamko ya kiutawala ndani ya nyumba, lakini unapoliona ili tamko analolitoa amekosea kabisa, hayuko sahihi, na wewe mwanamke uko sahihi. Sasa swali ni hili, utumie hekima gani kumsaidia? Kwa sababu amekosea maamuzi na maamuzi anayoyafanya ni ya kimamlaka, lakini yataigharimu familia. Na wewe mwanaume unaona, mwanamke unaona kabisa hapa, lakini ndiye mtawala na ametoa tamko la kiutawala, na ukimpinga unagombana. Sasa hekima ya juu inahitajika, mwanamke ajue namna ya kumwingia mume wake ili kumsaidia maamuzi haya anayoyafanya. Lakini kama mume wako atang'ang'ana, hata kama anaharibu, mkubalie ili yakaharibike, umwambie mume wangu, ungenisikiliza tusingelikuwa hapa. Kesho atakusikiliza, atakujua kwamba na wewe una mawazo yenye tija yanayojenga. Lakini kama wewe mwanamke ukiona haliko sahihi machoni pako, unainuka kwa sauti juu, unaanza kubisha, unaanza kumpinga, unaanza kumkashifu, unaanza kumfanyia hiki na kile na kile, automatically mume ataona huyu mwanamke hana heshima, huyu mwanamke asiyenisikiliza hawezi kuwa na heshima, hana adabu, atakuona ni mbabe, ni mkorofi, kwa sababu una violate kanuni za kifamilia, unaziingiza kanuni za kimaisha ya ndoa kwenye shida, kwa sababu wewe unataka kupambana mpaka na wewe sauti yako isikike. Wapendwa, hujawahi kuona shule yenye maheadmaster wawili, na haitatokea. Yaani shule moja alafu maheadmaster wawe wawili, hiyo haitatokea rafiki. Na kwa sababu shule yenye maheadmaster wawili haitatokea, kwa nini haitatokea? Kwa sababu ni headmaster yupi utakayechagua kumsikiliza? Obvious ni headmaster yule ambaye unampenda. Lakini ndoa haiwi hivyo. Ndoa inataka, hata shule inataka kuwe na headmaster na second master. Na headmaster akitoa tamko, second master hawezi lipinga, atasema hili tamko ni la kimamlaka, ni la kiuongozi. Kwenye ndoa ni hivyo hivyo. Kuna matamko ya kimamlaka, kuna mambo ya kiuongozi. Mwanamke anapaswa kujifunza tu kuvumilia na kuwa na nafasi yake, hata kama anaona mambo yanaharibika. Sasa nisikilize vizuri ili upate kuelewa na usije ukakosea. Inawezekana kabisa ukaona mme wako anafanya maamuzi yasiyo sahihi. Je, swali la msingi ni hili: mipaka ya kiutawala ya mume wako iko mpaka wapi? Jibu ni hili: mipaka ya kiutawala wa mume wako ambaye wewe ulipoolewa uko chini yake, chini ya utawala wake, ni pale mamlaka ya Mungu inakoanzia. Hawezi mume kukushauri jambo lolote ambalo liko kinyume na lile aliloliamrisha Mungu, ukasema kwa sababu ana mamlaka ya kuniamrisha ukalikubali. Hapana.
Mume hawezi kukuingiza katika maamuzi yanayokupeleka kwenye dhambi, kwenye uovu, kwenye makosa na kufarakana na Mungu. Tunasema tunabaki kama Paulo alivyosema, ni vyema kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Na unapobaki na msimamo unaosema ni vema kumtii Mungu kuliko mwanadamu, mbele za Mungu uko sahihi, mbele za mume wako uko sahihi, lakini hekima inahitajika hapa. Mwambie mume kwamba mume wangu, kwa ninakuheshimu na ninakupenda na ninatambua nafasi yangu kwamba mimi niko chini ya mamlaka yako na ninapaswa kuwa kukusikiliza na kutii kile unachokisema, lakini kwa sababu makauli hii imeviolate, inapingana na kile alichokisema Mungu, ninakuomba uniache nibaki kumtii Mungu kwa sababu ndiye mwenye uzima wa milele. Wewe ni mume, huna mbingu ya kunipeleka, lakini Mungu wa mbinguni ana mbingu ya kunipeleka. Ninaomba kwa hili uniache nisikie sauti ya Bwana. Ikiwa ushauri anaokupa, ikiwa tamko analokupatia la kimamlaka linapingana na Mungu, hivyo mamlaka ya mwanaume yanaishia pale mamlaka ya Mungu inakoanzia. Kanuni muhimu, kanuni muhimu na kanuni ya kwanza ya maisha ya ndoa ni mke kujua nafasi yake katika ndoa ni ipi, na huo ni jukumu, sio wajibu. Kuna tofauti ya wajibu na jukumu. Jukumu la mwanamke ni kujua nafasi yake katika ndoa ni ipi, na nafasi yake ni ipi? Ni msaidizi, yuko chini ya utawala wa mwanamume. Nono, sio mwanaume, samahani, yuko chini ya utawala wa mume wake. Na mwanamke hawezi jisalimisha kwa utawala wa kila mwanaume, wala mwanaume hawezi kuwa mtawala wa kila mwanamke. Ndiyo maana hata wazazi wetu tunawapenda, lakini akija nyumbani kwangu na nimeoa, ataikuta nyumba yangu ina utaratibu wa kiutawala uliowekwa na kichwa cha nyumba hiyo. Na mimi nikienda nyumbani kwa wazazi wangu pamoja na familia yangu, kule baba yupo naye, kuna utawala aliouweka pale unaopaswa kuheshimiwa na wote wanaoishi chini ya himaya yake. Ndio maana ndugu wote wanaokuja kuishi pamoja na sisi wanapaswa kutambua msemaji wa familia hii ni nani, na anayepaswa kusema na mwenye kauli ya mwisho ni mtawala wa familia hiyo, na ni baba wa nyumba, kichwa cha mume, cha mke, kichwa cha mke wake. Na hapo ndiko wote tunakojisalimisha. Hii ni kanuni muhimu sana. Sasa wanaume, naomba mnisikilize. Kesho tutaangalia kanuni ya pili inayotuhusu sisi wanaume. Na wanaume mnisikilize. Biblia inasema tunapaswa kuishi na wake zetu kwa akili. Tutaangalia mada hiyo iko kule mbele. Ukishindwa kuwa mtawala bora, utaibomoa nyumba yako wewe mwanaume kwa kesi na stress utakazojipa kwa sababu umeshindwa kutawala. Na ukiweza kutawala nyumba yako vizuri wewe mwanaume, na mke wako akakupa ushirikiano wa kiutawala, zingatia sana, mke wako akakupa ushirikiano wa kiutawala, akakubali kuwa chini ya utawala wako, kwa kweli utamsaidia sana mke wako, utaisaidia sana hiyo familia, mke wako atakusaidia sana. Na ziko kanuni zinazobeba msingi wa kanuni hizi mbili, tutazipanua zaidi siku za masomo yajayo. Sasa kwa wakati huu ninaomba niwakaribishe kama kuna mtu mwenye nyongeza au mwenye swali kabla hatujaingia kwenye maombi. Internet yangu inaweza ikasumbua kidogo, lakini kabla ya hapo haijatuletea shida, niombe kama kuna mtu mwenye swali nyosha mkono, au na mchango nyosha mkono, changia. Leo tumeangalia kanuni ya msingi inayotaka mke awe chini ya mamlaka ya mume wake. Ndivyo Biblia na kanuni zote za kindoa zinamtaka awe hivyo. Nafuta wazo la haki sawa ndani ya ndoa kwa sababu halipo. Haki sawa tunayo kwa kusoma, kufanya kazi, kupokea mishahara, lakini unapozungumza mume na mke, kila mmoja na nafasi yake kwenye ndoa, na kila mtu anapaswa kuwa na jukumu, sio wajibu, jukumu Kubeba, kujua nafasi yake na vile anavyopaswa kuishi na mume aliye naye. Karibuni kwa maswali sasa. Karibuni kwa maswali. Karibuni kwa maswali. Ikiwa yuko anayenyosha mkono, tafadhali, sioni anayenyosha mkono, lakini kama yupo basi anaweza kuuliza swali. Okay. Karibu kwa Vedastus hapo, karibu. Ikiwa kuna mtu ananyosha mkono aulize swali. Na naona Baraka pia amenyosha mkono. Anza Vedastus, kwa Vedastus, unmute mic yako uulize swali lako, alafu Baraka naye tutakukaribisha uulize swali lako, kisha tutakwenda kwenye maombi. Kwa Vedastus, karibu. Okay, wakati bado ana ndiyo, karibu, karibu.
Pastor,
Naam.
naomba nafikiri wasaidiwe namna ambavyo wanaweza ka access namna ya kunyosha mkono na kuongea. Nafikiri bado wamemute mic zao.
Ni kweli ukitaka kunyosha mkono kuna hako kaalama kama kakiganja hivi, unaweza ukakatumia tu kunyosha mkono wako, na basi nitakuruhusu kutokea hapa. Ubarikiwe sana Kulembwa kwa kutukumbusha kwa utaratibu wako. Baraka, karibu, niliona mkono wako, lakini wengine tunaweza tukanyosha mkono kwa kunyosha kaalama hako.
Pastor, mimi labda nilikuwa nataka tu kuongezea nyongeza kwamba nadhani kila mtu atumie mipaka yake, yaani mwanamke atambue mipaka yake ni ipi na mwanamume atambue mipaka yake ni ipi. Hiyo itasaidia.
Amina.
Ninashukuru kwa somo zuri, na tukijifunza hivi linaweza kutusaidia katika maisha yetu ya ndoa, kwa sababu wengi hawajui mipaka yao au hatujui mipaka yetu kwamba majukumu ya mwanaume ni yapi, majukumu ya mwanamke ni yapi, na mwanamke inapaswa atambue umuhimu gani kwamba huyu ni nani yake. Mara nyingi mtu anaweza akajibu kana kwamba anajibu mtu wa kawaida au kaka yake au labda rafiki yake wa kawaida. Yaani anamjibu mume wake kama rafiki yake wa kawaida tu. Kwa hiyo atambue mipaka na mwanaume atambue mipaka yake.
Amen.
Asante.
Amina, ubarikiwe sana Baraka. Kwa kweli kuna wakati mwanamke anaweza akakujibu jibu ukafikiri anamjibu mtoto wake vile. Na unashangaa kwamba hivi anajua kwamba mimi ndio mume hapa, mbona hanijibu ninavyopaswa kujibiwa? Na wakati mwingine mwanamke akiambiwa anakuwa mbishi, anasema sasa mimi unaniambia hivyo, sasa tutaona. Mwanaume ukishamwambia tu tutaona, umeprovoke ile manhood, ule wanaume ule, na ataanza kukuonyesha kwamba kumbe unataka tushindane, aonekane kichwa ni nani. Sasa mwanaume maneno yakishindikana ni wepesi kufanya vitendo, na ndio maana unakuta wanawake wengine wanapigwa ndani ya ndoa, lakini kumbe hakupaswa kupigwa kama angelijua hizi kanuni na kuzizingatia.